Kwa jina naitwa Makaranga Malira, ni mjasiriamali wa soko la CCM hapa Katoro. Habari ya hii kausha damu, hii ni mikopo ambayo wajasiriamali tunaipata, lakini inatuumiza kwa maana hii. Riba yao inakuwa ni kubwa, na wakati huo wanahitaji kila siku uwe unapeleka marejesho. Nafikiri CRDB hiki walichokieleza kama kweli watatimiza, ina maana wananchi tutakuwa tumenufaika, kwa maana ya kwamba kwanza riba yao ni ndogo, masharti ni madogo, alafu bado wanaruhusu hata mtu mmoja mmoja, mbali na vikundi, unaweza ukapata mkopo na ukafanyia shughuli zako, na riba kwa sababu ni ndogo inakuwa ni rahisi hata namna ya marejesho.
Naitwa Patricia Daudi Dogani, ni mjasiriamali muuza mihogo CCM Katoro. Mikopo umiza hii itatusaidia kwa sababu ina riba ndogo, marejesho yake ni madogo madogo. Unapata mkopo unarejesha kidogo kidogo kuliko kausha damu. Lakini sambamba na hilo, mizunguko ya benki inakuwa ni mingi, ndio maana mtu anaamua kwamba bora aende kwenye nini, kausha damu, angalau mtaji umefifia au inue kwa wakati husika kuliko huu mkopo unaokuja huku. Hii itatunufaisha sambamba na kwamba wataenda kwa wakati ufaao. Itanufaisha sana watu na watapata wateja yani ni maradufu. Yani hii CCM ina watu wengi na watu wanatafuta pesa kila kukicha. Kwa maana hii itawaletea wateja wengi, na sio hapa tu, yawezekana na masoko mengine. Itawanufaisha kama wataweka kwa wakati bila masharti mengi. Itawanufaisha watu na mimi pia nikiwemo.
Kwa majina naitwa Ansel Mwenda, ni meneja wa biashara wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi. Tulikuja kwa kufuatia kilio cha wajasiriamali wengi kulalamika kuumizwa na mikopo ya wakopeshaji binafsi maarufu kwa jina la kausha damu, ambapo wamekuwa wakikopa na kulazimika kulipa marejesho makubwa kwa maana ya riba inakuwa ni kubwa sana. Tukaona kwa sababu sisi kama benki ya CRDB pia tumehusika katika ujenzi wa hili soko kupitia mwekezaji ambaye ni mteja wetu ndugu Rashid Kuanzibwa, kwa sababu basi walau tuje tumalizie mnyororo wa thamani kwa kuangalia pia wajasiriamali wadogo hawa na kuweza kuwapa mikopo rafiki na rahisi ambayo itawafanya waweze kurejesha katika njia rafiki zaidi, tofauti na kule wanapokopeshana kule kwenye kausha damu au gingi kwa gingi na majina mengine ambayo yamebatizwa kwenye mifumo ya ukopeshaji wa aina hiyo.
Majina yangu mimi naitwa ndugu Simon Mapesa, ni meneja wa CRDB tawi la Katoro. Leo tumekuwa na siku nzuri, tumeweza kufika katika soko la CCM Katoro kwa ajili ya kuweza kutoa elimu juu ya mikopo na huduma mbalimbali za kifedha tunazozitoa. Fungu limetengwa kubwa sana kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa kuanzia shilingi 200,000 kwenda mpaka shilingi milioni 500 wanaweza kunufaika kutegemeana na ukubwa wa biashara alionayo mfanyabiashara husika. Kwa hiyo tunaenda kuwagusa wafanyabiashara wote ambao sisi kwetu hawa wote kuanzia kiwango cha 200,000 mpaka milioni 500 ni wafanyabiashara wadogo. Anzia CCM kwa sababu tayari CCM mfumo wao umekaa vizuri na tunaweza tukawapata kwa urahisi katika vizimba vyao ambavyo ni maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hiyo hii imekuwa ni rahisi sana na tunaangalia kwamba masoko mengine pia yakiwa na mfumo kama wa soko hili la CCM, vizimba vinajulikana na usajili unajulikana, nani anafanya biashara wapi, inaturahisishia sisi kuwapa huduma hii na hivyo kuondoa usumbufu ambao unaweza kujitokeza kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara.
Kwa jina naitwa David Alfred Lihumbo, ni meneja mwandamizi wa CRDB makao makuu Dar es Salaam, mwenye dhamana ya kuangalia mnyororo wa thamani katika benki ya CRDB kwa maana ya PLC na kampuni zake tanzu. Kimsingi huu utaratibu upo kwa nchi nzima, na kama nilivyosema kuna product mahususi kabisa ambayo anaangalia masoko kwa jina maarufu kama Masoko Loan. Kinachofanyika ni kwamba awareness, kufanya Watanzania waweze kuelewa kwamba kuna hii product ambayo iko ndani ya banki na inafanya vizuri. Kwa hiyo soko lolote ambalo lina qualify kuweza kupata hii product tunaweza kuwafikia na kuwapa hiyo elimu na wanaweza kunufaika kutokana na hiyo huduma, hiyo account au program maalumu ya Masoko Loan.
Rashidi Sadiki Kuhanziba, mwekezaji wa soko la CCM Katoro. Soko hili lina population ya watu si chini kama ya 200,000 300,000, na mzunguko wa watu wengi sana, na ninashukuru sana kwa ujio wa CRDB kufika hapa kwa ajili ya kuja kuboresha maisha ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wakubwa na wadogo wadogo. Mimi nafikiri hasa kwa kina mama wauza mboga mboga na matunda watafaidika sana na ujio wa benki ya CRDB. Na kesi ni nyingi za kausha damu, na ndio maana nikatoa fursa ya kuambia watu wa CRDB kwamba jamani, mje mtusaidie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwani riba wanaopata kwa hawa watu waumiza ni kubwa kuliko. Kwa mfano, anatoa 100,000 kwa siku moja, analipa riba ya shilingi 200,000. Sasa ukimpigia hesabu kwa mwezi unajikuta anatoa kama 1,800,000, kiasi kwamba yeye ndo anaumia mfanyabiashara. Kwa hiyo ninaomba sana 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 kwa benki hii iliyotutembelea hapa ifanye uharaka zaidi kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu.